Msumari. Sio goli jepesi hata kidogo, lakini kubwa kuliko lote, waandishi wa habari na wachambuzi wa masuala ya soka Watanzania, tunapokuwa redioni tunataka kusikiliza, tunataka tusikilize uchambuzi wenu, tunataka tuone maandiko yenu. Andiko la Prince Mpumelelo Dube, goli 9, goli 9, assist 7, amwandiki.
Hawalisemi, hawataki kusema, ndio huyo huyo alikuwa hafai, hawezi sijui kuwavusha.
Lakini akiwa hajafunga Dube ana kiwango kibani, rahisi nyewe kusema. Lakini Dube ana goli 9, assist 7. Nitafutieni huyo striker ambaye yuko kwenye ligi yetu sasa hivi ana namba za namna hiyo. Mzize ana goli 10 kwa kiwango cha Mzize, mfungaji bora wa msimu uliopita kwenye mashindano ya CRDB. Msimu huu kufunga goli 10 mpaka sasa hivi ni kitu kizito. Waandikieni wa Tanzania, mkifika redioni mchambue. Mchambuzi unafika redioni, harusi ya Hamisa Mobeto. Sasa Hamisa Mobeto na Aziza Kiwana, wewe inakuhusu nini?
Wewe inakuhusu nini? Wewe nani?
Kinachokukera nini?
Nini?
Au alikuwa wako? Ila huwezi kutembea na Mobeto yule.
Ulikuwa wako hapa upigi mswaki, ule mchambuzi apigi mswaki.
Yule hawezi kutembea na Mobeto.
Sasa
Isi waume jamani, Watanzania tunataka tuone. Watanzania tunataka mnaandika nini?
tuone
Mnataka kuandika nini? Sisi tunataka tuone mnaandika. Dube ana makala yake.
makala kama anavyoshinda bouncer, na yeye muandikieni
Tunataka tuone makala ya Dube. Wachambuzi tunataka tusikie Mzize kwa kiwango chake. Sio mnaandika andika tu
Dube waandike makala gani unaotaka wewe?
tena. Kumbe nipo chumvi ya mawe, semaji la Morokidi. Bwana, wewe una mmoja kati ya wachambuzi wanaoandika makala vizuri wewe.
Yeah.
Tunataka mimi leo tu baadaye saa 2 nakagua.
Alafu sio kasababisha tukakukunja hapa.
Napita kwenye peji yako nione makala ya Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme ana goli 9, lakini akishinda bouncer, huyu sijui wanajua wenyewe bouncer ana goli ngapi.
Mpumelelo Dube ana Bouncer ana goli ngapi? Penati kibao. Dube hana penati, goli zake 9 na ana assist 7.
Sasa Mzize ana penalti
Hivi goli 16 kachangia kwenye michezo 20, sijui michezo 20 huwa 20.
kweli
Goli 10 na ngapi hizo? 16. Hata huruma hata kumwandikia makala mchezaji kama huyo.
Godi tu ama
Au mpaka sisi tumwambie nani?
Kuna mtu aliniambia magoli ya Dube akifunga tatizo anafunga labda timu sio yale magoli ya thamani kwa timu, kwa maana akifunga labda unakuta timu imeshinda magoli 3 mpaka 6
sio samani tena.
Atuanzie leo basi.
tofauti na wenzake.
Subiri Mpumelelo Dube, subiri kwanza Isa Dede.
Leo ngapi?
Swali la uzushi.
Kama ya leo
Leo ngapi ngapi?
Nisikilize kabla leo. Unakumbuka mechi yake alianza kufunga nani?
funga yeye, yani kwa maana matokeo ya jumla
Sasa kashinda goli 3, si ndio? Na ilisha ngapi ngapi?
Dirisha goli 6.
goli 6.
Sio si ilisha 6.
Ndio maana.
Sasa kwake kafungua.
Hapana bwana. Mimi sidhani kama ilisha goli 6.
Hapa hakuna goli faida shekhe. Magoli yetu yote yana faida. Ili ligi inaweza ikafika sehemu kwa utatulaumu.
Turudi kwenye mchezo wa leo, wanasema Singida Black Stars kipindi cha kwanza walianzisha wachezaji ambao hawakutegemewa ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza na leo hawajaanza.
Wanataka wawapangie Singida.
Ndio sababu ya nyewe kupata matokeo kipindi cha kwanza na kuwa
Namba ni nani?
Anasema nani? Kwanza anasema nani?
watu.
Afu mimi namjua kaka Mswaki.
Watu gani? Washakuwa wanapangia timu wachezaji.
Unampangia Singida tena cha kufanya.
Yani haya basi waende tukitaka kucheza timu yoyote wachambuzi waungane basi wakatengeneze kikosi.
Wakamsaidie kocha.
Wakamsaidia huyo kocha tunacheza naye. Kama wanaona kikosi kilichopangwa leo na Singida hakifai kilichoanza, wao wanataka kikosi cha pili, si ndio cha Soa aliyochofunga.
Akifai.
Sasa tukicheza nyingine wachambuzi hiyo nayo Yanga. Unasemaje? Au tupate shairi ile? Tupate shairi la kupangia.
Hiyo inatosha.